We're back. Leo tunataka tujibu swali moja ambalo ni very very interesting. Sawa. Sasa hivi ukiingia kwenye website nyingi sana za kuagiza magari, kuna gari moja ambayo ina pop up kama the top selling vehicle in Tanzania. Hasa hilo gari kwa bahati nzuri sana leo tunalo, na ni Subaru Forester SH ambayo hii ni generation karibu ya tatu ambayo imeanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2012. Sasa ziko za aina mbili katika hizi Forester SH. Kuna turbo version na non-turbo version. Na top selling model ni ambayo haina turbo. Na kwa bahati nzuri gari tunayo hii hapa. Sawa? Sasa maswali ambayo nataka tuyajibu leo ni maswali kama sio matatu au manne. Swali la kwanza ni kwamba kwa nini Watanzania wengi wanapenda kununua hili gari? Hiyo ni moja. Mbili, je, hili gari ukicompare na lenye turbo, kwa nini watu wengi wana opt kununua hili hapa? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, je, katika mazingira ya Kitanzania hili gari lina make sense kuwa nalo au inaweza kaa ni kichomi? Performance yake ikoje ukifanisha na gari zingine, especially gari kama ile pale Harrier, tako la nyani. Sawa? So twende for a test drive, alafu tujaribu kuangalia hayo maswali, majibu yake yakoje, performance ya gari ikoje, na gari lenyewe in general likoje. So first thing first, kiukweli watu wengi sana wamekuwa wanani misread ninapowaambia kwamba kitu ambacho mimi kinani irritate cha kwanza kuhusu SH ni kwamba nikiingia ndani nikikaa kama hapa sitting position nimedumbukia. And kiukweli sawa, it's a sport compact SUV, kwa hiyo kuna haja ya mtu kukaa chini sana kwa ajili ya kuwa na low center of gravity, lakini in terms of visibility nikikaa hapa umeona sasa kama hivi itabidi nichungulie kule juu au labda ninyanyue kiti, sawa, kiti kwa sababu ni electric, lakini up to a point. Sasa kama mtu ni mfupi, hii sio gari ambayo unaweza uka enjoy sana kuendesha, kwa sababu utakuwa always unakaa huko chini sana, na kuna some cases ambazo unapishana hii gari barabarani, ukimwangalia dereva anakuwa amekaa hivi, yani ngoja nionyeshe, yani ni kama kichwa kipo sawa na usukani, yani ni kama mtu anachungulia hivi. Sasa inakuwa sio nzuri sana, umeona. Lakini other than that, kwa mtu mrefu drive position sio mbaya. Ukiangalia steering ilivyokaa position yake imekaa sehemu nzuri, unaweza ukaadjust hivi ukaivuta mbele ukaishusha chini hivi, kwa mtu ambaye unaweza kuwa una mikono mirefu zaidi. Lakini pia hata ukiangalia dashboard yake hapa katikati iko very simple. Hapo kuna Android screen ambayo inakupa variety of information kuhusu either ni muziki, Apple CarPlay, vitu kama hivyo. Hapo kuna vents za AC, lakini hapo umeona kuna hizi buttons ambazo kuna button ya AC hapa. Hapo unachagua mode gani unataka AC ipige, labda ipige kwenye miguu na mbele, umeona unataka ipige miguu peke yake. Hapa kuna feni ambayo unaweza ukaongeza speed yake na kupunguza, unaona anapanda kushuka. Hapo unaweza ukachagua either uzungushe hewa ya AC ya ndani humu ya gari au ivute nje, umeona. Lakini pia ukiangalia hapo unaweza ukaadjust nini, ukaadjust temperature, ambayo I think hizi gauge zimekaa vizuri kinoma, ziko very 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 nini unique. Pia ukija kuangalia dashboard hapa huku mbele iko kwenye cluster iko digital. Sasa hii ni kwa sababu ya mwaka wa mbele kidogo, lakini kuna zingine ambazo zinakuwa hazina digital gauge kama hii hapa ambayo inaweza kana kuonyesha nini mafuta yako kiasi gani, mileage uliyotembea na vitu kama hivi. So other than that, vitu vingine vyote ni basic. Kuna option hii hapa, ngoja niwaonyeshe kabla hujaenda mbali. Umeona hii button imeandikwa eco. Hii ni button ambayo mtu una place kwa ajili ya kwamba gari inakuwa inaendesha kwenye eco mode ambayo inakuwa na less performance, lakini in terms of fuel unakuwa unatumia mafuta machache zaidi compare na ukiwa unaendesha kwenye nani nyingine. Ukija kwa huku pia kuna hizi button hapa hizi, kwa sababu gari inakuja na heated seat na leather, inakuja na heated seat. Kwa hiyo ukiminya hapa unaona hizi unakuwa na seat inaanza kupata joto. Kwa watu wa mufindi wale wanaokaa sehemu zenye baridi, unaweza ukawasha seat ya abiria ikapata joto, unaweza ukafanya ukaweka low. Kwa ile biashara unaingia kwenye gari alafu unakuta siti za baridi kinoma, inakuwa kwenye hizi gari hamna.